Katika usiku mmoja nilikuwa naota, na katika ndoto hiyo niliona wezi wakijaribu kuiba mali zangu. Walijaribu kuingia ndani, lakini mlinzi wa nyumba alikuwepo. Akifanya kazi yake kwa uhodari, aliweza kuwazuia wezi hao, na kwa nguvu na uthabiti alilinda mali zangu. Nilipokuja kujitambua, nilikumbuka namna mlinzi huyo alivyokuwa muhimu katika kuhakikisha usalama wangu. Mawazo haya yalinifanya niwaze juu ya umuhimu wa mlinzi katika maisha yetu. Na hapo ndipo nilipokumbuka kuhusu Juma Kaseja, kipa maarufu katika soka la Tanzania. Juma Kaseja alizaliwa tarehe 20 Aprili 1985 mkoani Kigoma, Tanzania. Alianza safari yake ya soka akiwa mdogo, akijifunza mbinu na ujuzi wa michezo katika shule ya sekondari Makongo, Dar es Salaam. Kila hatua ya maisha yake ilijengwa na juhudi za kutafuta mafanikio, akianza na timu za vijana kama Serengeti Boys. Hapa alionyesha uwezo wa kipekee na kupewa nafasi ya kujiunga na klabu ya Moro United FC mwaka 2000. Kaseja alikumbana na changamoto moja kubwa ambapo alikumbwa na marufuku kutoka shirikisho la soka la Tanzania TFF baada ya kushiriki Gothia Cup nchini Sweden. Hata hivyo, alikabiliwa na changamoto hizo kwa uthabiti, akijiunga na klabu maarufu kama Simba SC na hatimaye kuhamia Yanga SC. Hapa Kaseja alikabiliana na ushindani mkali, lakini alijionyesha kama kipa mwenye ujuzi wa hali ya juu na kujenga jina lake katika soka la Tanzania. Kaseja si tu kipa wa klabu, bali pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Alijiunga na timu ya taifa mwaka 2001 na kwa haraka akawa kipa namba 1. Aliweza kuonyesha umahiri wake katika mashindano mengi ikiwa ni pamoja na CECAFA ambapo alisaidia Tanzania kushinda taji la mshindi wa tatu mwaka 2010. Katika mashindano hayo alionyesha uwezo wake wa kushughulikia shambulizi la wapinzani, akifanya kazi kubwa ili kuhakikisha lango lake linaendelea kuwa salama. Safari yake haikuwa rahisi hata kidogo. Kuna nyakati alikumbana na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na kukosa nafasi katika kikosi cha timu ya taifa kwa miaka 3. Lakini jitihada zake zilimfanya arejeshwe na kocha Jan B. Poulsen ambaye alitambua uwezo wake na kuamua kumrudisha katika kikosi. Kaseja alikabiliana na shinikizo kubwa hasa baada ya matokeo mabaya dhidi ya timu ya Morocco, lakini alijifunza kutokana na makosa yake na kuendelea kuimarika. Baada ya kudumu kwenye soka la ushindani kwa takriban miaka 22, Kaseja alitangaza kustaafu kwake mwaka 2022. Hata hivyo, alibaki na shauku ya kuendeleza mchezo wa soka akijiunga na Kagera Sugar kama kocha wa magolikipa. Katika mahojiano yake alisema, "Niliona inatosha kukaa pembeni na kutoa nafasi kwa magolikipa wengine, hasa vijana wanaochipukia." Huu ni mfano wa jinsi Kaseja anavyoweza kuhamasisha kizazi kipya cha wachezaji. Kila wakati nilipokutana na Juma Kaseja, nilijua alikuwa na hadithi nyingi za kushangaza. Nilikuwa naota kuwa kama yeye, kipa ambaye angeweza kuwakilisha nchi yangu kwenye uwanja wa kimataifa. Nilijiona nikicheza mbele ya umati wa mashabiki, nikifanya maamuzi magumu ya kuokoa mpira muhimu. Kaseja alinihamasisha, alinionyesha kwamba kupitia juhudi na bidii ndoto zinaweza kutimia. Hii ilikuwa ni zaidi ya mchezo, ilikuwa ni safari ya maisha ambapo kiongozi wa timu anahitaji kuwa na moyo wa shujaa na uvumilivu. Katika ulimwengu wa soka, Juma Kaseja ni mfano wa kweli wa mlinzi wa mabao ambaye ameacha alama ya kudumu katika historia ya soka la Tanzania. Mimi ni Arafa Ngondae.